Nilikuwa naumwa sana sana mpaka nikawa nashindwa hata kukaa, yaani nikikaa ninahisi maumivu makali tumboni. Yaani binti niliye naye mkubwa ni huyo Renata, akawa ananitia moyo, ndiye akawa ananisaidia. Mungu ni mwaminifu kwangu. Nimeingia katika wakati mgumu sana. Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi, nikashindwa hata kukaa. Watoto wangu wote wameenda shule. Nikampigia mume wangu simu, nikamwambia mume wangu naumwa sana. Akanichukua akanipeleka hapo kwa Mungu. Nikaenda kupigwa ultrasound, nikaambiwa nina ugonjwa wa PID. Huo ugonjwa ukikomaa sana unajenga uvimbe, ndio maana nilikuwa nahisi maumivu makali sana. Nikachukuliwa nikapelekwa Emalian pale Kenya, nikaanza kuwekewa drip, lakini Mungu ni mwaminifu kwangu, anaendelea kunitetea na kunipigania. Yale maumivu makali niliyokuwa ninayasikia yameisha. Mungu awabariki. Amina.
Mshangilie Yesu kwa uzima. Ongeza makofi mazuri kwa uzima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona nyuso ambazo zinatabasamu mbele za Bwana. Sema amina. Wewe kama una wivu na mwenzako sema amina. Haleluya. Basi mimi namshukuru Mungu aliye hai kwa upendo wake wa ajabu sana. Haleluya. Wote waliokuwepo pale Jumapili, pastor alizungumza madhabahuni ya kwamba hivi tunafungua mkesha wa maombi. Sema amina. Lakini kuna watu wengine ilifikia hiyo siku ya Ijumaa wakasema, mchungaji aliongea kaisha, acha mimi niingie kulala. Pengine huo usiku wa kulala vizuri. Sema amina. Si ni kweli? Lakini kutii ni bora. Mimi kitu ambacho nimesimama hapa nishuhudie, Ijumaa tulikuwa hapo kwenye mkesha na mkesha ulikuwa na nguvu sana. Sema amen. Kama hujafika kwenye mkesha mimi nakushangaa. Huo mkesha ni endelevu. Hata Ijumaa utakuwepo. Yaani ni endelevu, unaendelea. Watu walifunguliwa, watu walipokea miujiza, waliokuwa na umu walipokea miujiza. Na tumshukuru Mungu, mkesha ulipendeza na watu walijitokeza. Karibuni kwenye mkesha Ijumaa.
Haleluya.
Barikiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu, amekuwa pamoja nasi, ametupigania, ametutetea. Mimi na nyumba yangu tuko salama. Ninashukuru Mungu kwa kulinda wazazi wangu kwa kipindi kigumu kilichopitia tarehe 11 mwezi wa kwanza. Ilikuwa ni saa 12, baba ananipigia simu analia, ananiambia Makura ameniaibisha, Makura amejinyonga. Namuuliza baba, kwani shida ni nini? Mlikuwa mmekosana namna? Amekuja saa 7 amegonga mlango. Baba alikuwa na tabia ya anakuja saa 7 anamfungulia mlango. Mama anamuuliza, huyu mtoto unayemfungulia saa 7 hata umuulize ametoka wapi? Kwa nini usimuulize mtoto, wewe ni mwanaume, eti umetoka wapi? Hadi mama akawa anamuuliza huyu mtoto, hivi uwaga unatoka wapi wewe mtoto? Mimi ningelikuwa mzima mpaka ningekufuatilia nione unatoka wapi. Kwa vile mimi ninaumwa ndio maana ninashindwa, lakini ningekufuatilia. Tukikuuliza unatoka wapi unasema nilikuwa huko juu. Unaona saa 7 hii kweli watu wako huko juu. Ikawa imepita hivyo. Sasa tukashangaa mtoto wetu anajinyonga, hata hakuacha hata ujumbe. Tujue tatizo lilikuwa ni nini au shida ilikuwa ni nini. Lakini ninayo sababu ya kumshukuru Mungu, amekuwa pamoja na wazazi wangu, amewatetea, amewalinda mpaka sasa ni wazima. Haleluya.
Amen. Amen. Tuongeze makofi.